Kusudi la Mungu sio kumiliki injili kanisani. Injili iende kwa mataifa, injili iende kwa wahitaji, injili iende. Kwa hiyo kusudi la Mungu sio kumiliki injili kanisani, kuendelea kuhubiriana kanisani, tunatiana moyo kanisani. Hapana, hilo sio kusudi la Mungu. Kusudi ni kutoka, na kama usipotoka kuna mawili, utatoka kwa viboko au uende kwa hiari. Na kama usipoenda kwa hiari, viboko viko nyuma vitakufuata. Utoke tu, kwa sababu una kitu cha thamani, una jambo la thamani moyoni mwako, na wewe unataka kulifikia, kwamba kuliwekea hati miliki liwe la kanisa lenu. Nataka niwaambie hilo sio wazo la Mungu. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninataka kuwatia moyo ninyi watu ambao mmepata nafasi ya kuangalia hii clip. Ninaomba kama wewe ni mcha Mungu upate moyo wa kupeleka habari njema. Lakini kama wewe utakayeangalia klipu hii hauko miongoni mwa watu ambao wanaenda mbinguni, yani huna vazi, nataka nikwambie kwa sentensi hii, nataka nikwambie fanya maamuzi. Maisha yako hayako salama. Fanya maamuzi, muamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka nikwambie huu ni wakati wa kufanya maamuzi. Ninajua saa zingine hata ulali, unalala usingizi wa mangamangamu, Waswahili wanasema unalala unaota mandoto maajabu ya ajabu ajabu, mandoto mabaya, mara unafukuzwa na mapaka, mara unafukuzwa na manyoka, mara unadumbukia kwenye visima virefu. Hizo ndio ndoto zako, kwa sababu inaonyesha wewe maisha yako yameunganika na ule ufalme wa gizani. Hiyo ndio shida yako. Lakini kama maisha yako ukiyasalimisha kwa Yesu leo hii, utalala usingizi mzuri, utakuwa na amani, hata meno yako yatakuwa yanaonekana, kwa sababu ndani yako furaha ya kweli huwa haianzii nyuma, huwa haianzii juu, inaanzia ndani. Ukijitahidi kutengeneza furaha ambayo moyoni haimo, nataka nikwambie utakuwa kituko. Lakini unapoupokea huu uzima, unaanzia ndani. Unapoingia ndani, unageuza mpaka ngozi yako inaonekana matumaini, unageuza mpaka sura yako inaonekana matumaini. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo, ikiwa wewe ni mtu wa Mungu umeokoka, nataka nikutume, nenda. Injili imesema enendeni, usikae hapo, viboko vinakusubiria. Lakini kama wewe ni mtu ambaye hujamwamini Yesu, hujaokoka, nataka nikwambie wokovu sio dini. Sikwambii utoke dini hii kwenda hii, nakwambia mpokee Yesu. Hilo ndio hitaji lako. Mpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utapata amani, utapata furaha, utapata nguvu mpya, utapata matumaini, utapata mwelekeo, hata kazi zako zitabarikiwa, kwa sababu yeye mwenye baraka utakuwa umemweka ndani ya moyo wako, hutakuwa na nuksi tena. Kwa hiyo acha niwaambie watu wa Mungu nikimalizia, Mungu wa mbinguni awabariki sana, maana ukikubali huu wito utasalimika, lakini usipokubali wito huu utapokea zile karama tatu za adui, karama tatu za shetani: kuua, kuchinja na kuharibu. Kwa hiyo kati ya haya mambo matatu lazima itakupata tu. Ndio maana kuna wengine maisha yao yameharibika leo, kuna wengine maisha yao yameharibika, yameharibiwa, wengine wamekufa, unauawa kwa sababu huna ulinzi katika